Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment. Unakumbuka kuhusiana na ni kama miezi 9 hivi imepita tangu Dr. Wilbrod Slaa alipokamatwa na jeshi la polisi, na baada ya hapo akawa amekaa polisi takriban kama siku 3 hivi. Baada ya hapo akaweza kuachiwa na jeshi la polisi, ndipo akatengeneza ama akafanya kama mwito wa waandishi wa habari, akazungumzia namna ambavyo alikuwa ameitwa na chanzo cha yeye kuitwa ni kwamba alikuwa ni mhaini. Akazungumza mambo mengi kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa mara baada ya siku hii ya leo kuweza kufanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari hapa Tanzania, ikiwa inaelekea siku ya maandamano ya tarehe 27 mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika jiji la Arusha, yeye Dr. Wilbrod Slaa amezungumza hivi na nukuu kile ambacho amekizungumza kuhusiana na vitu vyake ambavyo jeshi la polisi mpaka hii leo bado halijamrudishia. Lakini kuna watu ambao pia wameweza kucomment kwa kile ambacho amekizungumza kwa siku ya leo. Anasema siku zote meza yangu hapa inakuwa na laptop na iPad, lakini sasa havipo. Je, ni wangapi katika nchi hii wanaofanyiwa hivyo? Licha ya kwamba wamenionea kwenye kosa, bado ananionea kwa kuchukua vitu vyangu. Je, vifaa hivyo ndivyo vinafanya makosa? Kwa sababu mwenye makosa nipo nje na miezi sasa imepita. Huu ni mfumo wa ajabu sana wa kushangaza. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Dr. Wilbrod Slaa kuhusiana na kile ambacho jeshi la polisi walikuwa wamemfanyia, lakini wamechukua vitu vyake ambavyo ni laptop pamoja na iPad ambayo vilikuwa vinashinda katika ofisi yake, na kusema kwamba yeye yupo nje takriban ni miezi 4 hivi sasa, lakini bado vitu vyake wanavishikilia. Je, hivyo vitu ndo ambavyo vimefanya makosa ama yeye ndo amefanya makosa? Lakini kuna watu pia wameweza kucomment kwa kile ambacho amekizungumza Dr. Wilbrod Slaa. Mtu wa kwanza anasema mimi walifika ofisini kwangu walibeba mpaka sindano, sikupata chochote mpaka leo, mpaka niliamua tu acha wavipeleke kwenye familia zao, maana nilipojaribu kuvifuatilia nilikosa kuweza kuvichukua, lakini nikagundulika kwamba vimepotelea kwa watu wasiojulikana. Lakini mtu mwingine akasema si aende polisi kuvichukua, sasa anamwambia nani akamchukulie? Hebu jaribu kwenda polisi na kuweza kuhakikisha unavichukua. Lakini mwingine akasema ukuja wakuu mjiite vitu kupotea, leteni na watoto wenu wao waweze kuandamana. Pia kwa furaha kubwa tuliyopokea barua kama ilivyojieleza. Lakini kuna mwingine anasema muite Magufuli huko aliko aweze kukusaidia. Na wengine anasema mimi toka nimechukuliwa mwanamke wangu mpaka leo hajaweza kurudi. Lakini kuna wengine pia wamesema wao hawezi kuingilia kwa sababu jeshi la polisi wamekuwa ni kama linafanya mambo ya kibaguzi. Asante sana kwa wale wote ambao waliambatana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.